Hivi leo nyinyi mnajua anachopitia ANJELLA? Mnajua anachokipitia ANJELLA?
Tujue, tuambie.
Inna lillahi, inna lillahi.
Kwa nini iwe hivyo?
Malipo ni hapa hapa duniani. Inawezekana ukawa we maskini, lakini usitumie umaskini wangu kama fimbo. ANJELLA anapitia wakati mgumu sana, mpaka mke wangu kuamua kusema naomba umsaidie na hiki hela, sio jambo dogo. Hivi mnajua akaunti yake ya Instagram imezuiwa? Hawezi kupost, hawezi kufanya nini. Unajua? Mnajua hicho? Mnajua digital platform zote na nyimbo zote sio haki yake ANJELLA. Mnajua hicho? Mnajua hicho? Yuko BASATA ndo anamsaidia. Lakini hata kwa BASATA huenda wakafeli kwa sababu hakusoma mkataba vizuri.
Ulisema mke wako anamkubali sana na yuko tayari kumsaidia. Vipi sasa hajaingilia kati?
Ndio. Sasa si hauwezi kuingilia kati kwenye jambo la sheria. Yaani sisi tunamchukua kumsaidia kuanza upya na kazi nyingine.
Kwenye kutafuta haki yake sasa hapo.
Sasa alisha saini mkataba.
Okay, ANJELLA anasema HARMONIZE kamwambiaje? Labda kwa sababu
Sio kwambia, amemwambia naomba uwe huru, msanii huru. Ila ukiwa na shida yoyote njoo nikusaidie, siwezi kukuacha. Ndio maana hataki kumwannounce.
Ni nani sasa ameterminate mkataba? Ni HARMONIZE mwenyewe au ANJELLA mwenyewe?
Hapana, sio ANJELLA, ni HARMONIZE. Haujafika mwisho. Ila yeye ameamua kumwacha kuwa huru. Lakini kumwacha kuwa huru, digital platform zote anataka kuendelea kuwa nazo wewe. Ni unyonyaji.
Chanzo ni nini? Maana wakati HARMONIZE anamchukua ANJELLA
Unajua katika maisha, ngoja nikwambie. Ndio maana naambia wasanii, nilikuwa naongea na Inspector na Juma Nature. Angalieni watu wa kwa stakabadhi yoyote upate ili uweze kusaidia.
Kwa maana hivyo HARMONIZE analipiza kile ambacho yeye alipitia kwenye management.
Ukisema nalipiza anakosea, hajui alitendalo. Ukisema nalipiza anakosea, anajua machungu alopitia.
Kuhusu yale matibabu inakuwaje?
Sema anakifanya kitu ambacho hawezi, vyote ni hawezi. ANJELLA matibabu yake hayahitaji mdomo,
ni utendaji.
yanahitaji utendaji. Yaani mimi mwenyewe mke wangu anataka kumsaidia, lakini swala la matibabu kaniambia nisinyoshe mdomo, nisilizungumze. Matibabu ni implementation inataka. Yaani muite daktari achukue vipimo afanyiwe matibabu. Sio kusema nitampeleka, siwezi kuongea hicho kitu. Mke wangu kanikataza.
Ina maana ANJELLA afurahii maisha Konde Gang.
Ushamwona ANJELLA na furaha? Nionyeshe mara mwisho lini umeona ANJELLA na furaha. Inshallah biidhnillah, Mwenyezi Mungu anipe nguvu, anipe uhai.
Kuna siku nilimwona
Sasa MWIJAKU, kwa nini umekuja kuyazungumza leo na usiyazungumze kipindi hicho ambacho pia ulikuwa na ukaribu sana na HARMONIZE? Umekuja kuyazungumza sasa hivi baada ya ANJELLA kutoka Konde Gang na wewe baada ya kukorofishana na HARMONIZE.
au hata kumshauri kwenye
Umekuja kuyazungumza. Kwa nini umekuja kuyazungumza leo?
Kwa sababu tayari mfumo umebadilika. Mimi nilikuwa napokea ushauri wangu pale. Mimi ndio nilikuwa nashauri kila kitu. Dodoso, concept note nilikuwa naandika mimi. Sasa ushauri wangu unapouandika unapokewa au mna mwingine hakupokewi, ni kawaida, lakini unakubadilisha utaratibu. Na mimi kwa sababu mimi ni msomi,
Alafu muonyesha unafiki MWIJAKU.
hujanielewa Sheikh. Unaweza ukaja leo tupo hotelini, meneja ni mtu mwingine, nimempigia simu, tumelipia venue, tumekuja. Kuna mwingine akija, meneja mwingine ananiambia mimi sipokee mambo ya simu, njoo hapa. Ni management ikibadilika.
baada ya Kajala kuwa
Unauliza sasa.
Kwa hiyo MWIJAKU like huwa unaonyesha shobo ya kutaka kulipanda lile gari Diamond.
Mimi jana pale ule usiku nikiwa kama balozi wa Wasafi Bet nilikuwepo pale, na pale ulimsikia Diamond juu pale anatuambia twendeni kwenye after party. Ona tofauti yangu mimi na yeye, twende kwenye after party. Baba Levo hana gari, gari kisha ikaponi, kaika boni, kachukua shilingi milioni 1,350,000. Kachukua kwa mtu kaweka poni gari. Hana pale gari. Hadi simu tunahangaika kuikomboa saizi, anatumia simu Tecno. Ameweka hana sasa hivi, mpigie simu tafute hapo, nakupa hela hii hapa.
Na macho matatu vile.
Ukimkuta nayo sasa hivi macho matatu lila rasuli, nakupa ushike. Kaweka poni hii hapo, ukimkuta nayo macho matatu nakupa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wewe shika hii SNS utampa akimkuta Baba Levo na 500,000. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wewe utampa ukimkuta huyu na hiyo ya Baba Levo. Macho matatu.
hiyo, malizia huko.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu najua
Turudi kwenye gari la Diamond.
ndio nakuja huko. Mimi nilikuwa nimekuja na gari ya mke wangu.
Ulikuwa unang'ang'ania kulipanda, si ndio?
Nilikuwa nimekuja na gari ya mke wangu. Nitaiacha vipi gari ya mke wangu pale alafu mimi niondoke? Leta nikushikie hizi hela kwanza. Nimeona sikuelewi, kuna mtu kaja kunyongeza kitu hapo. Mimi nilikuwa nimekuja na gari ya mke wangu pale. Unanielewa? Nimekuja na gari ya mke wangu. Siwezi kuiacha Prado V8 na unguruma Nipande gari ambayo sina uhakika nayo kama itafika Mbezi.
Sasa wewe gari la Diamond utalicompare na gari lako MWIJAKU?
Imeenda service mara ngapi?
Eh?
Gari imepelekwa service mara ngapi?
Wewe una gari gani? Wakitaka kupeleka service lazima watuambie. Eh?
Nisiongee, sio service.
Si matangazo gazeti.
Gari ile mpaka kufika sehemu moja kwenda nyingine, ndio maana lazima awe na escort nyuma. Haina uhakika atembee ile gari peke yake kama itaweza kufika sehemu.
Mbona siku ile siku ya kwanza kulipanda hapo ulionekana unajisnap kati ya
Na nilisema wewe ni mnafiki. Nilisema mbona breki zinafanya nini? Nilisema kwa ile clip. Tena Mwambino akiwepo ndani, nilisema mbona hii gari breki zinapiga kelele? Nilisema wewe acha unafiki. Mimi sina unafiki.
ulishangilia kulipanda ile gari.
Nilishangilia, lakini nilisema mbona breki zinapiga kelele mule mule, na Mwambino alikuwepo. Jamani, sikusema? Hamkuisikia? Waandishi, mbona mnaanza kunitenga? Mbona mnaanza kunitenga hapa hapa? Nyinyi ndio wa kwanza Bongo 5, wewe Bongo 5 njoo hapa. Njoo. Nilisema njoo. Nilisema sikusema siku ile.
Kwamba mimi niliona unazungumzia masuala ya unamsifia Zuchu, mambo ya kuolewa na Diamond, huku kuzungumzia masuala ya break ndugu yangu.
Gari mbona breki zinapiga kelele? Ah, ngoja tuitafute. Ngoja tuitafute. Mimi hapa leo. Eh? Acha unafiki. Njoo mchagoji, njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo usiogope. Anajua ndio anakupa riziki. Nilisema sikusema kuhusu breki.
Ulisema.
Huyu hapa tena anafanya sikung'ang'ania, nilikuwa namwambia baba, hamjaelewa.
Lakini jana alikuwa anang'ang'ania kulipanda ile gari. Baba Levo akasema kwamba
Nilimwambia Baba Levo, wewe umekuja na Prado ya mke wangu. Twende nikirudishe nilipokutoa, huyu Mwambino akufuate pale tunapotoka, watu wanajua umetoka na mimi. Nikikukuta kwenye ajali, watasema MWIJAKU umemwacha vipi kaenda kupanda gari breki hamna, limeenda kuingia kwenye mtaro. Mimi nitajibu vipi na watu wa Kigoma? Ilikuwa ndio hiyo kona yangu. Ulisikia pale nimemuita Baba Levo.
Maliza na ile Roger. Malizia na msanii katambulishwa leo na Alikiba Vanilla, labda tuna wasanii wengine wanatoka kwenye lebo, wengine wanatambulishwa, unaonaje?
Sawa.
You know, of course, kwanza nichukue nafasi hii kwanza kumheshimu Mfalme Alikiba. Jana simu zake nimeziona lakini sikupokea kwa wakati, naomba unisamee Alikiba.
Mwijaku.
Na kuomba sana, napiga magoti Alikiba.
Uache kupokea picha, uache kupokea simu alipigia simu.
Simu ya Alikiba iliita, nilikuwa nafanya ibada. Huwa mi kawaida alasiri, dhuhuri na sali.
Ukamrudia hajapokea naye.
Nilivomrudia akawa hajapokea. Pengine Alikiba labda naye alipitiwa, lakini alikuwa anataka kunipa taarifa njema. Baadaye nikaja nikakutana na message, akaniandikia message. Kwanza nimefarijika kuiona ile message, akaambiwa kuna kijana wako, kuna kitoto chako cha kike, kuna kabinti kako pia na kaka kako, nataka nianze kuwaachia. Kiukweli mimi kwanza moyoni nimehemewa kwa furaha.
Kumbe kuna wakike mwingine eh?
Wa kike mwingine anakuja mwingine. Sababu ya kike kuna nyimbo ya Kindi imeshaachiwa, umeshaisikia?
Ah, hiyo tusikie.
Basi mtaachia, naomba nisitoe siri. Kuna nyimbo ya Uhindini imetengenezwa full Kihindi humo. Ataiachia. Nisamee mfalme, nimetoa siri mapema. Hiyo nyimbo full Uhindi na binti. Hatari. Mimi nimpongeze Alikiba. Milango ya Alikiba hujasikia msanii katoka pale kaenda Basata. Huwezi kumuona msanii anatoka pale anakwenda Basata. Maana yake mianya yake, milango yake iko wazi kuhakikisha anaisaidia jamii. Hivi leo nyinyi mnajua anachopitia Anjella? Mnajua anachokipitia Anjella? Inna lillahi, inna lillahi.
Kwa nini iwe hivyo?
Malipo ni hapa hapa duniani. Inawezekana ukawa we maskini, lakini usitumie umaskini wangu kama fimbo. Anjella anapitia wakati mgumu sana. Mpaka mke wangu kuamua kusema naomba umsaidie na hiki hela, sio jambo dogo. Hivi mnajua akaunti yake ya Instagram imezuiwa?